Lakini kwenye mahusiano mko pamoja kama zamani.
Yeah, tupo pamoja.
Naishi pamoja.
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua sisi mtandao ni tumetumia kama sehemu ya unajua Instagram the way unavyoiweka the way watu wanavyokuchukulia. Ukiamua kujiweka mimi ni chizi, watu watakuona wewe ni chizi. Kwa hiyo wanachokiona na wanachokionaga ni kiko hivyo hivyo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi Instagram yenyewe naiachaga tu, yani wala si.
Kwa zile mlivyokana, yeye alivyopigiwa simu akakana, sijui mkakana mkasema mimi hivi.
Aliamua tu. Aliamua tu, ingawa tulikuwa kwenye mapenzi kuna ups and down na nini na nini. Vitu kama hivyo vipo, lakini sasa sio kila kitu kinachokuwa kinaandikwa na kila mtu basi unakichukulia hivyo hivyo tu. Wow, wala haiko hivyo. Ndio maana mimi nilikuwa nimekaa kimya. Mimi nimekaa kimya, sasa kuongea leo ndo nimeongea. Nimeongea baada.
Sawa, leo umeongea. Mimi nasikia ni mmoja wa watu ambao kipindi Tunda anaumwa, wewe ulikuwa ni mtu wa karibu. Kuwahi kuposti picha kwamba unaenda kumsalimia, unafuatilia, ulienda hadi Moshi nasikia kwao, nyumbani kwao kabisa kipindi akiwa anaumwa, na ulishirikiana vizuri na wazazi wao mpaka amekaa sawa.
Ni bwana, maana yanasema mengi sana lakini sasa siwezi kuongelea.
Hilo ni la kweli ama sio la kweli?
Kuna kipindi kweli alikuwa anaumwa, alipata allergy, nishasema mara nyingi.
Watu wakaogopa bana, wakaona hadi umeenda kupima nini na wewe posti majibu.
Watu sasa zile mbwembwe tu. Mimi mara sijai kupima muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipopima mwenyewe nikaona nijipostiege tu. Lakini no, pale mimi napost pale nilikuwa nipo na Tunda.
Sio kwamba ulipima kwa sababu ya watu walikuwa wanamposti Tunda.
Mimi nilikuwa nipo naye tu, wala alikuwa hamna tatizo. Kwa hiyo iko hivyo, aliumwa lakini alipata allergy. Kwenye maisha hata kama ni wewe, huwezi ukawa tu unaamka kila siku uko straight, uumwi, upati hasara, uumii, ufanye nini? No. Huwa kuna vitu huwa vinatokea. Kwa hiyo kweli aliumwa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri na yuko salama kabisa na amefungua duka. Kuanzia kesho mtamkuta ofisini, kuanzia saa 2 atakuwepo hapa. Yeye na kuna wafanyakazi wawili wako hapa watakuwa wanamsaidia na ameingia kwenye biashara. Kwa hiyo tumsupport. Mimi huwa na support. Yeah. Yeye kama na yeye kama anavyonisupport, mimi pia huwa tunamsupport, sababu inabidi tutengeneze hela, tuachane na mambo ya kuongea ongea, kufanya fanya nini. No.
Sawa, kwenda nyumbani kwao umetengeneza ukaribu wewe na wazazi wake. Na hata mzee wake aliongea siku ile bana anakukaribisha. Vipi mipango ya posa?
Mzee baba mimi ananijua tangu mimi kipindi hata sijawa na nanili.
Ndio unamfukuzia Tunda enzi hizo.
Yani kipindi mzee bana. Namfahamu sana mzee wangu. Yaani mimi nimekaa naye Moshi. Kwa hiyo mimi tunafahamiana sana, sisi ni washikaji.
Swala la posa.
Bana sijui. Sijui.
Kwa sababu Fred alisema pia yuko tayari. Nyie mkitaka kuoana mwambie tu.
Nani?
Fred.
Hiyo ni anapanga Mungu, Mwenyezi Mungu. Tuombe. Sasa hivi bana tu focus na mambo video.
Kwani utamani hata kuwa naye na mtoto, maana mna muda mrefu mko naye.
Sasa unakuwa na mtoto afu unakula mtoto anakula nini? Anakula nini?
Si maduka haya mawili wewe unaona hii.
Kwa sababu yeye amezaa. Au usitafute mtoto kwa sababu basi mwingine mshikaji wangu amezaa. Let's make kwamba kuna tengeneza kwanza maisha, sisi ni vijana na umri unaenda. Leo mimi msanii, kesho kutwa naweza nikawa mtu wa kawaida, huwezi jua. Maisha kuna ups and down. Kwa hiyo ukijaribu kujijenga wewe kwanza, kujitengeneza nafasi nzuri, vitu vingine huwa vina flow tu vyenyewe. Sasa utazaa sasa hivi, hujui mtoto anakula nini. Akiamka asubuhi unabidi aende hospitali, hujui unafuata, unategemea, utasema msanii unategemea show. Show isipoita au ni deals zisipokuja.
Sawa. Watu unaamini wewe umembadilisha Tunda si kae kwenye mahoteli kama zamani, kupiga picha, kula vizuri kwenye mahoteli, sasa hivi awe mtoto fulani wa kutulia nyumbani kufanya biashara?
Siwezi nikasema nimembadilisha, lakini mimi namsupport kwenye kila jambo.
Unamzuia bana, wewe usiende kula hoteli kali, kwa nini hiyo hela usiweke?
Hamna vitu huwa wanawake bana, hivi vitu huwa vinabadilikaga wenyewe automatically. Utavifanya sana, mwisho wa siku unachoka, unaona no. Yaani unakuta mwenyewe hamna kipya kwako unachokiona. Kwa hiyo inabidi uachane navyo, ufanye mambo mengine ya maana. Kwa hiyo yeye mwenyewe alifika tu mahali mwenyewe akaona that's too much. Ngoja kabisa hivi niwe Tunda ambaye mfanya biashara, ni Tunda ambaye jamii inanitambua kama mfanya biashara. Yeah, na hivyo.
Matisha mwanangu.